Mnajua ile hikaya ya Saidna Umar alipokuja baba anamlaumu mwanawe kwamba mwanangu huyu amenipiga, mwanangu huyu lakini amenipiga, salhu fima darabani, kwa nini amenipiga? Mtoto akaitwa, mbona unampiga baba? Hujui utukufu na fadhila ya baba? Akasema, ikiwa mimi nimemkosea babangu. Mtoto anamshtaki kwa Omar, kosa moja, yeye amenikosea zaidi ya moja. Baba amekukosea nini? Na wewe ulikuwa ndo hujazaliwa, yeye ndo alokuzaa. Anasema kwanza, kunichagulia mama bora. Mimi alitafuta tu mwanamke yoyote huko akakamata, kama tunavyokamata sisi kwenye mitandao na pahala popote, njoo, siwezi kuishi bila ya wewe. Haya, alafu anakuzalia. Ujue unamchagua mke ndio unamchagua mtoto, unamchagulia mama bora mtoto wako au mama mbaya mtoto wako. La pili, nishanizaa, nishakuja, hakunisomesha akanifundisha. Kweli mimi ni jahil, lakini aljahila yataallam, mjinga anasoma. Mimi sikusoma, yeye amenipa tu ng'ombe, amenipa tu mbuzi, amenipa tu kondoo, haya nenda kachunge. Basi mi kazi yangu ni kuchunga. Na la tatu, huyu baba hakunipa jina zuri. Amekuitaje? Ameniita Juul, Dudu Mavi ndo jina langu mimi. Ndo ulionapi baba narembea tu jina nanipa hilo, mimi mwenyewe naona haya. Sasa mimi nimekosea, lakini yeye amekosea makosa matatu: hajanitafutia mama bora, hajanipa jina zuri, hajanisomesha akanifundisha. Omar akajua kwamba sisi kama wanaume tunakosea sana mara nyingine. Lakini pia kuna wakati Omar alikwenda katika jangwa la Makka, akampata mwanamme anachunga mbuzi, akamwambia bi'ni shatan min hadhihi shiyah, niuzie mbuzi mmoja. Mwanamme yule akamwambia Omar, siwezi kukuuzia, niuzie, siwezi kukuuzia. Hajui anaongea na nani. Akamwambia siwezi, hebu nipe sababu kwa nini. Kanambia innaha laysat milkan li, hawa wanyama unaowaona si wa kwangu, kwa hiyo siwezi nikauza mimi kisichokuwa changu. Katika shuruti za buyu walivyotusomesha walimu wetu kule kwamba uuze kilichokuwa chako, hakiko kwenye milki yangu hiki, siwezi kukuuzia. Omar akamwambia, atajuaje huyo bwana wako kwamba umeuza mbuzi mmoja? Biha li thumma qul li sayyidika akalahu dhib, niuzie mmoja alafu nenda kabosi wako mwambie ameliwa na mbwa mwitu, alafu mimi na wewe tumesha make deal, tumemaliza. Yule mchungaji akamwambia, ya hadha aaqulu li sayyidi akalahu dhib fa aina Allah, ikiwa nitamwambia bosi wangu kaliwa na mbwa mwitu mbuzi mmoja, Allah nitakuwa nimemwacha wapi wakati huo? Najua kama huyu anadanganya. Kwa hiyo mimi siangalii bosi wangu hajui, mimi namrai Allah subhanahu wa ta'ala, ihfadhillaha yahfadhk, kila unapokwenda anakuona. Umar akamwambia khudhni ila sayyidik, nichukue nipeleke kwa bosi wako, kwa bwana wako. Akamchukua akampeleka, hajui kama ni Amirul Mu'minin. Kufika kule akamwambia, bwana bi'ni abdak, hebu niuzie mtumwa wako. Yule alimtambua huyu ni Amirul Mu'minin, akamwambia heshima yako kwangu ni kubwa, huwa lak, ni wako tayari. Akamnunua, kisha akamwambia anta hurrun liwajhillah, kuanzia leo we si mtumwa tena, uko huru. Na hiyo ilikuwa ni maana kubwa mtu unapoachiwa uhuru, asikufanye tena mtumwa huyu, nimekununua na nimekuacha huru. Kisha wakati anaondoka yule akamfuata Omar akamuuliza, atadri ma alladhi a'taqak, unajua kitu gani kilichokuacha huru? Akamwambia la. Akamwambia a'taqatka tilka alkalima, aina Allah, kilichokuacha huru wewe, mmeathirika mimi na lile neno ulilosema, aqulu lisayidi akalahu dhib aina Allah, nikamwambia bosi wangu kaliwa na mbwa mwitu, Allah nitakuwa nimemwacha wapi? Ananiona, ananisikia. Neno lile ndilo lilofanya mpaka umeachwa huru. Wa arju, na neno hilo hilo kama lilivyokuacha huru katika dunia, arju an tu'tiqaka fil akhirah, nataraji kesho pia litakuacha huru na moto. Neno hilo hilo, chunga hilo hilo, kumhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niambie, kama sisi katika mazingira yetu, maisha yetu, tunatengeza generation ya watu kama hawa, kweli tungeshtakia sisi kwamba kuna ufisadi wowote? Kweli hizi serikali zetu zingepiga kelele kwamba tunaibiwa hela? Kweli watoto wetu wangekaba watu? Kweli kweli hata, lakini tumekosea katika suala la kujenga. Ujenzi mkubwa ni huu unaofanywa hapa, ujenzi wa kuwajenga watu, kuwafinyanga watu mpaka awe mtu wa kisawasawa, huyu tayari. Hawa maamiri wamejengwa na mzee Darwesh, alikuwa ni walii yule. Kwa jinsi sisi hatujamuona, tulikuwa wadogo wenzie, lakini mashehe zetu walivyokuwa nasi wakituambia kuhusu mzee Darwesh, wasema yule ni walii min auliya illah, amewafinyanga akawatengeza watu leo mpaka leo, pamoja na kupigwa vita jitima hizi, lakini alhamdulillah matunda yake yanaonekana, kwa sababu jambo lolote likifanywa kwa ajili ya Allah, hilo litakuwa halipigiki vita. Imam Malik alipotunga Muwatta, ile Muwatta ya Malik zilikuwa nyingi, zipo. Akamwambia, mbona unatunga tu, ni zipo nyingi nyingi. Sema ataibakisha Allah Muwatta itakayokuwa imetungwa kwa ajili ya Allah. Wanasema katibu wa kitabu Ajurumi, Muqaddimatul Ajurumi, kitabu cha nahwu ni kidogo mno, lakini maana yake na mambo yake ni makubwa. Wanasema mwandishi wake, watoto wanakijua, wanafunzi ibtidai, alipoandika qawaid hizi za nahwu, kwanza aliandika akiwa Baitullahi al-Haram pale Makka, anaiangalia Al-Kaaba, na watunzi wengi walikuwa hivyo, unapata ile ruhania huku unaiangalia Al-Kaaba, huko kwenye Raudhatu Sharifa, anatunga vitu vyake. Alivyoimaliza ile Ajurumia, sisi tunaita Ujurumia, Ajurumi, akaitupa katika bahari, akasema ikiwa imeandikwa hii kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haitoroa. Akaitupa katika bahari au katika maji, kisha kenda akaichukua, ni kavu vile vile, haijaroa. Ndio tunayosomeshwa na ndio milango ya qawaid. Jambo lolote likifanywa kwa ajili ndani yake kumetakiwa radhi za Allah, litabaki. Allah sema waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Fanyeni tu, msifanye kwa sababu watu waone. Allah ndiye atakayeona na mtume wake na waumini wataona. Fanyeni ikhlas. Sasa hii kazi ya kujenga watu ni kubwa, ina fitna nyingi, ina mambo, lakini usihadaike. Katika wasia ambao niliwahi kusoma miongoni mwa nyasia tulizopewa na wazee wetu, anasema wala usiadaiwe na sifa za wenye kukusifu, wala usiadaike, wala usibughudhike na kashfa za wenye kukashifu. Chukua haya mambo mawili ukiwa daia: sifa za wenye kukusifu wala taltafit ilaiha, wala kashfa za wenye kukashifu la taltafit ilaiha. Endelea na kile ambacho unakiamini wewe kwamba unakifanya basi.